Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kwa siku ya leo ni kumefanyika mahafali ya 19 yamefanyika Chuo Kikuu cha Aga Khan duniani. Kwa hiyo zaidi ya nchi sita tumekuwa kwa wakati mmoja tumefanya mahafali kwa ajili ya wanafunzi wetu. Kwa hapa Tanzania tulikuwa na wanafunzi, ni mahafali ya 19 na tulikuwa na wanafunzi 68. Wanafunzi hawa ni pamoja na shahada ya pili, yani shahada uzamili katika fani ya udaktari, madaktari bingwa na walimu. Kwa hiyo shahada zao za pili ni katika hizi fani mbili.
Nini wito wako sasa kwa waliohitimu?
Wito wangu kwa wale waliohitimu, wameshafanya kazi nzuri. Tuna uhakika na maandalizi yaliyofanyika kwa ajili yao. Wamejifunza vitu vingi ambavyo ni vile vya masomo kamili, lakini pia unajua kuna yale masomo mengine ya kuwasaidia. Teknolojia ilikuwa vizuri sana kwa hapa. Kwa hiyo wana misingi imejengwa mizuri sana. Wanapoondoka kwenda kujenga taifa, tunaomba wakafanye kazi. Ninawatakia sana kila laheri, wakafanye kazi kwa moyo, sio kufanya kile cha kufuata, unajua yale yale ya kila siku. Tunaomba watuwakilishe kama sisi wa Chuo Kikuu cha Aga Khan kama vile ambavyo wameandaliwa. Wameandaliwa kufikiri kwa kina, wameandaliwa kutafuta maswali, kutafuta majibu ya kina ili kujibu maswali ambayo yanasumbua jamii kwa sasa hivi. Tukiangalia walimu wetu wasipofanya vizuri kwenye elimu ya primary, secondary, then hatutakuwa na jamii ambayo ina uwezo wa kufanya hivyo. Lakini tukija kwa madaktari, nao wana kazi kubwa ya kuangalia wala afya, sio tu wakati watu wameumwa, lakini pia hata kabla. Kwa hiyo hawa ni watu, ni fani muhimu sana kwa jamii. Kwa hiyo sisi tunaomba, kwa sababu tuna uhakika na kilichofanyika hapa Chuo Kikuu cha Aga Khan, tunaomba wakafanya kwa uhakika, na sisi tutafurahi sana tukiwaona, tukisikia kwamba kweli jamii inapata kila ambacho ndio nia hiki chuo.
Chuo cha Aga Khan ambacho kimesaidia sana katika sekta ya afya na sekta ya elimu kupunguza magonjwa na kuongeza taaluma kwa vijana wetu. Lakini kwa hawa waliohitimu leo, zaidi ya kuwapongeza, nimesisitiza sana uadilifu, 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 hasa katika kipindi hiki cha akili bandia ambayo naita artificial intelligence, kwamba mtu anaweza asisome lakini akatumia mtandao kuweza kuandika, kujibu maswali au kufanya hivyo. Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo nimesisitiza, lakini sina wasiwasi kwamba hawa waliofaulu wamefaulu vizuri.
Jina langu naitwa Mwalimu Kasim Ramadhani Semvua. Ni mwalimu wa mathematics katika sekondari. Safari yangu katika kufika hapa nilikofika Nilianza na level ya diploma nikiacha haya ya sekondari na shule ya msingi. Lakini diploma nilifanya katika chuo cha walimu Morogoro. Lakini nilikuwa na ndoto kubwa kwamba siku moja nipate degree, na nikimaliza degree hatimaye niweze kuisaidia jamii katika namna mbalimbali. Ndoto hii baada ya kuingia kazini nikaona shauku ni kubwa zaidi. Nikaanza kufanya kazi, lakini wakati huo nikiwa na ndoto kwamba siku moja nitaenda kuchukua degree. Baada ya muda fulani niliomba ruhusa kazini, nikapata ruhusa na nikaenda kuchukua degree. Degree yangu nilichukua katika University of Arusha, pale Arusha. Degree yangu ilikuwa imebase zaidi katika BBA in Education. Baada ya tu ya kumaliza pale nikarudi kazini. Lakini bado ndoto inaniambia rudi shule. Tafadhali rudi tena shule. Nikatafakari naendaje? Fedha ya kusoma masters ni fedha nyingi. Kama kwa Tanzania ukiambiwa ulipe milioni 6, 7, 8, ngumu sana. Lakini nikasema hata penye nia pana njia, ipo siku. Basi nikawa nauliza, nahoji wenzangu inakuwaje, inakuwaje. Rafiki yangu mmoja aligraduate hapa Aga Khan. Yeye aliniambia, bwana, hapa wanatoa scholarship, kuna assistance wanakupa, kwa hiyo hebu jaribu. Nikajaribu 2020. Kwa bwana wakaniita. Ngoja niende, nikafanya interview. Baada ya interview nikapata. Baada ya kupata nikapata assistance kwamba sasa hizo scholarship ninayo ya Aga Khan. Nikakosa ruhusa kazini. Hapo nilifadhaika sana. Lakini nikasema hata nitaanza tena. Mwaka uliofuata nikaomba tena. Nilipoomba wakaniambia bwana, kuna interview. Kama unavyojua watu wanaogopa interview, mitihani sio rafiki kwa kila mtu. Lakini nikasema nitafanya. Nikaenda nikafanya. Nakumbuka nilifanyia pale Community Center Moshi. Baada ya kufanya nikawa selected. Baada ya kuwa selected nikaja kuja kusoma barua yangu, nimepata assistance kubwa ya Aga Khan. Nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniona tena. Basi nikaanza masomo yangu. Safari ya masomo ilikuwa ni ngumu, sio siri, ni ngumu. Ukumbuke Aga Khan wanachukua nchi tatu, wanachukua Kenya, wanachukua Uganda, wanachukua Watanzania, lakini mwingine alikuwa anatoka Karachi. Ukumbuke hao wote wamefanya interview, wakachukua wale ambao ni cream. Sasa mnaenda kucompete kwenye darasa moja. Ukumbuke mimi ni Mtanzania, lugha yangu ya kwanza mimi ni Kiswahili. Unakutana na wenzako Kiingereza kwao wamezaliwa nacho. Bwana, safari ilikuwa ni nzuri kwa kweli. Ngumu lakini tamu. Tukasogea kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Tuka collaborate na wenzangu Watanzania, tukashikana pamoja, tukashirikiana, tukaitana na Wakenya na Waganda. Hatimaye Mungu akajalia performance ikawa nzuri. Nikaenda second semester. Second semester kukawa na research, kukawa na proposal, na vitu vingi vingi vingi, lakini sikufiche, bidii inalipa. Tuliongeza bidii, muda hautoshi, usiku saa nyingine hatulali, lakini Mungu alituwezesha, tulifanya na leo na graduate. Asante Mungu.